Alaikum mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, karibu uwe nasi tena na tunafurahi umejiunga nasi kwa mara nyingine. Tunaendelea na mfululizo wetu wa kufanya mahojiano na watu mbalimbali kuhusu hali ya kisiasa visiwani Zanzibar, hasa mustakabali wa maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Sote tunafahamu kwamba chama mshirika, chama cha ACT Wazalendo ambaye ni mshirika ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kipo kwa sasa mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, naweza kusema hivyo, na chochote kinaweza kutokea. Na tunajua kwamba chama hicho kimeshatoa taarifa kwamba kitafanya vikao vikuu na wanachama wake na kitafikia uamuzi ambao kila mmoja wetu ataufahamu, atatujulisha. Lakini wakati tunasubiri hayo, sisi hapa Zanzibar Kamili TV tunaendelea na mahojiano na watu mbalimbali kuweza kusikia mawazo yao, hisia zao, pengine michango yao, nini kinaweza kufanyika kuweza pengine kunusuru umoja wa kitaifa Zanzibar, au kama chama cha ACT Wazalendo kitaamua kuchukua mwelekeo mwingine, nini kifanyike ili Mzanzibari ama Zanzibar kwa ujumla iwe katika hali nzuri. Kwa hivyo leo studioni tuko na Ali Saleh. Yeye ni mbunge wa zamani, mwanasheria, mwandishi wa habari na pia mwanachama wa chama hicho cha ACT Wazalendo. Karibu sana Ali Saleh.
Asante sana, nimefurahi kwamba Zanzibar Kamili inanikaribisha tena katika vipindi vyake.
Naam, shukran sana. Tuanze kwa kupata tathmini yako ya ushiriki wa chama chako kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Wewe unaionaje?
Tuliingia kwa sababu maalumu, na sababu maalumu itaendelea kuwepo kwa sababu maalumu, na tulishiriki kwa nia safi kabisa. Kama unavyojua kwamba kulikuwa na mvutano ama tushiriki au tusishiriki, lakini ikaonekana busara kushiriki, na watu wengi inabidi wajue kwamba tumeshiriki kwa sababu kulikuwa na mzozo, kulikuwa na utata, kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikosa siasa ambazo sisi ACT tunazipendelea ziwepo, siasa za ushindani, siasa za kutumia hoja, lakini sio siasa za nguvu na mabavu. Kwa hivyo tunajua kilichotokezea katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambapo kusema kweli ni makosa sana kuita kwamba ulikuwa uchaguzi. Ule ulikuwa ni ubakuzi, ubakaji wa uchaguzi, sio uchaguzi. Na kwa hivyo kwa mara nyingine tena tukaingia katika mzozo ambao mwaka juzi tulisema tunasusia serikali, huko nyuma tulisusia serikali, lakini mara hii ikawa na busara tushiriki katika serikali. Naamini viongozi wetu walichukua tahadhari zote kukaa na upande wa Dr. Hussein Mwinyi na kukubaliana katika baadhi ya mambo ambayo kwayo yalitufanya sisi tuingie katika serikali ya pamoja. Kwa tunaamini kwamba tunaingia katika serikali ambayo haitasema tu kwamba tumekubaliana kwa sababu katiba ndio inavyotaka, kwa sababu kilichotokezea, kilichofanyika hakikuwa ni katiba, hakikuwa ni sheria. Kwa hivyo ilikuwa ni kosa kama upande wa CCM walisema kwamba tunakaribisha CUF ACT. Kwa hivyo ni kosa kwamba CCM walifikiri kwamba wanawakaribisha ACT kwa sababu ndivyo katiba, ndivyo sheria inavyotaka kwamba kuwe na serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini mimi nafikiri walipaswa wafikiri zaidi ya hilo, kwa sababu katika hali iliyotokezea, katika maumivu yaliyopatikana, katika uonevu uliotokea, ilikuwa si rahisi CCM ingeweza kuendelea kwa madarakani peke yake na ikasema kwamba sisi tumeshinda na tunapaswa kutawala. Kusema kweli, tunajua sote kwamba CCM haikushinda kwa sababu matokeo yenyewe yote yana utata, yote yana mashaka, kwa sababu utaratibu wote ule wa kuendesha uchaguzi, kusema kweli na msema kweli mpenzi wa Mungu, ni kwamba utaratibu wote wa uchaguzi ulikuwa haukwenda kama ambavyo ungepaswa kwenda. Na tume ya uchaguzi ya Zanzibar katika jambo ambalo limeshindwa kabisa ni kusimamia uchaguzi wa Zanzibar kwa huru wa haki. Kwa mfano tu, siku ya mwisho wa uchaguzi kila mtu ameona kwamba tulikuwa pale Mnazi Mmoja uchaguzi, mkutano wetu wa mwisho, vifaru, mizinga, majeshi, magari ya deraya ya majeshi yaliyopita pale, ilikuwa tayari kwamba Zanzibar iko katika hali ya kivita. Na pakiwa na hali ya kivita huwezi kusema pana uchaguzi huru.
Siku ya pili yake katika uchaguzi ambao uliitwa uchaguzi wa watu maalumu, basi Mji Mkongwe peke yake walipiga kura zaidi ya 7,000 ambao ni majeshi au watu ambao wanatokana na vikosi, wakati tunajua kwamba watu hao hawakai katika jimbo hili. Kwa hivyo CCM iko shajihakikishia kuchukua jimbo katika siku ile ya vikosi maalum. Kwa hivyo mimi nasema tumeshiriki katika serikali kwa muda wote huu, lakini mimi ningetarajia mengi tu. Ningetarajia kwamba Rais Mwinyi angekwenda mbele zaidi. Sio kwamba sheria inanitaka mimi nichague wawakilishi wa mawaziri wawili, nichague na makamu wa rais atoke upande wao. No. Angepaswa aone hali halisi, angepaswa asogeze mkono zaidi, angepaswa asogeze ua zaidi, angepaswa akurubiane zaidi na watu ambao wamekubali watu wao waliouliwa, wamekubali watu wao walioteswa, wamekubali kuiba uchaguzi, wakasema washirikiane naye. Sidhani, sioni, siamini kwamba Hussein Mwinyi amerudisha ihsani kubwa au uvumilivu mkubwa au ukubalifu mkubwa ulioonyeshwa na ACT, na yeye hajarudisha hata chembe yake. Zaidi alichofanya, ametimiza kile ambacho wajibu wake unamtaka kisheria tu. Kwa hivyo naona kwamba hali haiko nzuri katika swala hili, na watu wetu wengi hawana furaha katika hali ya maridhiano tuliingia nao upande wa CCM hadi hivi sasa.
Na tumeshawasikia baadhi ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wakionyesha kuto kufurahishwa na mambo yalivyotokea. Tubaki kwenye suala hilo hilo. Uchaguzi wa Konde ambao ni uchaguzi wa ubunge ulioendeshwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania ya Muungano umeonyesha kuyatikisa maridhiano Zanzibar, hasa kwa jinsi ambavyo umekwenda na kuzusha suala la kwamba chama kibaki ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa au kitoke nje ya serikali ya umoja wa kitaifa. Wewe mtizamo wako ni upi?
Watu wasianze na Konde, waanze na ukubalifu mkubwa wa Mwinyi na chama chake kwa kupokea maridhiano, ukubalifu mkubwa wa kuondosha vikwazo ambavyo kwayo ndio vimepelekea hali kwa hivi ilivyo hivi sasa. Kwa mfano, waziri wa vikosi Mheshimiwa Masudi alianza dalili hizo. Alisema kwamba watu wote ambao hawana vitambulisho waende kwake yeye, watapata vitambulisho, watahudumiwa, lakini hilo halikufika mbali. Lakini wengi wetu tunaamini kwamba milango ya ajira bado imefungwa kwa upande mmoja. Bado kuna ubaguzi mkubwa unaendelea nchi hii. Bado watu fulani tu ndio ambao wanaweza kupata ajira. Lakini pia tunaamini kwamba katika kipindi hichi ingekuwa zaidi tungeona kwamba embracing, yani ukumbatie upande mwingine. Hatusemi kwamba tukumbatiane mpaka kwamba kuwe hakuna upinzani na chama tawala, hapana. Kuwa hakuna ushindani, hapana. Na ndio maana tafsiri mbaya kabisa ya chaguzi lililofanyika hapa ni kwamba bado watu wanaona madaraka, ushindani usio halali, bado wao wanaona ni halali. Kwa mfano, kulikuwa na uchaguzi mdogo wa Kinuni, yalofanyika kule ni yale yale yalofanyika 2020. Kulikuwa na uchaguzi wa Pandani, ACT wamepewa uchaguzi, lakini hatukuridhika na matokeo ambayo tumeyapata. CCM bado inahangaika kutoka kuonesha uhalali Pemba kwamba bado inakubalika, bado hamjakubalika kuweza kushinda uchaguzi. Hatusemi kama CCM haina wapiga kura Pemba au haina wapenzi wake, lakini CCM haiwezi kukusanya idadi ya kutosha ya kura jimbo moja na wakashinda uchaguzi. Mpaka sasa siku hiyo haijafika. Kwa hivyo wao kama CCM wanahisi kwamba wanataka waoneshe watu wao kwamba wao wana power hiyo, waendelee kufanya mema kwa wananchi, wananchi wa Pemba, wananchi wa Unguja, waendelee kuwafanyia maendeleo ili wananchi waipende CCM. CCM ya kulazimisha kama hivi kuitia doa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, kuitia doa tume ya uchaguzi ya Tanzania kwamba lazima wende wakahakikisha kama CCM wanashinda, wanaharibu demokrasia ya nchi, wanaharibu uhuru wa kuchagua, wanaharibu uhuru wa watu kuweza kupata viongozi ambao wanawataka. Kwa hivyo uchaguzi wa Konde ni maendeleo tu baada ya kushinda uchaguzi wa Pandani, lakini wakaona bora tutoe hivyo hivyo. Uchaguzi wa Konde wakaona hawezi kustahimili.
CCM ina majimbo karibu yote 50 ya Unguja na Pemba. Pemba wanatupa majimbo matatu sijui manne na mmoja katika ubunge. Sasa na mawili katika ubunge au sijui mawili katika ubunge. Sasa wao wanataka nini? Ile jimbo moja linaongezea nini? Zaidi ya kwamba linaongezea ufisadi na unafiki tu kuwadhihirishia. Kwa hiyo mimi sifikiri kwamba uchaguzi huu unapimwa na jimbo la Konde, unapimwa na vitendo vingi. Konde ni kusema kama kutia sukari kwenye keki tu, kuhakikisha kwamba hawa mabwana wameshindwa kushindana, hawawezi kushindana, wameshinda demokrasia, hawawezi demokrasia, ndio tukaona yalotokezea. Na sasa hivi nasikia kuna diwani wetu mmoja jimbo la Chwaka, yeye ameamua kwamba asigombee, anasema yatakuwa yale yale. Kusema kweli, katika hali ya kawaida ungetaraji kama CCM wangeshtuka kwamba wanakwenda kugombea uchaguzi peke yao, na peke yao akiwa haipo ACT, wengine wote vyama vidogo vidogo hivyo wote hivyo na taasaf kusema ni vyama vibaraka, watakwenda wataingiza kwenye uchaguzi, watapewa kura 100, watapewa kura 50, na mshindi atapewa kura 600, 700, uonekana kama ulikuwa uchaguzi wa vyama vingi. Lakini bila ACT hakuna uchaguzi ambao utakuwa halali bila ACT. Kwa mfano, unakwenda unampa Chadema kura 800 jimbo la Konde, azipate wapi kura 800 Chadema? Unampa CUF kura 200 Pemba, Konde, CUF anazipata wapi saizi kura 200 Pemba? Kwa hivyo yote ile ina justify kwamba vyama vingine vimeshiriki na vimepata kura, lakini unamdanganya nani? Hata wewe mwenyewe hujidanganyi, kwa sababu ndani ya moyo wako unajua kama Chadema amepewa tu zile kura, unajua kama CUF amepewa zile kura, kwa sababu kura nyingi hazijahesabiwa. Umeshaamua mshindi wako atakuwa na kura 1700, unaamua zile kura nyingine zifanyaje, unampa ACT idadi ya kura, kisha kura nyingine zote unazigawagawa, unasema kwamba hawa watu kura ndio walizopata. Lakini kusema kweli hakuna anayeweza kupata kura 800 Pemba wakati ACT imeshiriki. CCM mwenyewe hawezi kuzipata baadhi ya majimbo Pemba, seuze vyama vingine.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi wako. Nataka tuzungumze kitu kimoja kuhusu maridhiano. Nafahamu kuwa maridhiano ni kitu muhimu sana Zanzibar, na hata kipindi cha mwisho tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Jussa, alitueleza tena kwa nini maridhiano, mshikamano, umoja ni vitu muhimu sana kwa Zanzibar. Lakini licha ya umuhimu huo, mara nyingi yanapopatikana huporomoshwa kwa njia hizi hizi ambazo zinatokea sasa. Unadhani kwa nini hali hiyo inajitokeza?
Ni kwa sababu hatujawa tayari, watu hawajaona faida ya maridhiano, kwa maana kwamba wao wanafikiri wamekaa pale kwa nguvu zao, kwamba wanafikiri kwamba ACT au CUF watakubali tu, tutafanyia hivi watakubali, tutarudia tena wafanya ile wanakubali. Hawajaona ile nguvu ya chama kukataa. Tuliwahi kuwaonesha mara mbili tatu, wakapiga kelele, mmezuia madawa, mmezuia misaada, hamshiki kwenye baraza la wawakilishi, hampendi wananchi. Wamezuia presha kama ile, na tunaweza kufanya presha kama ile, lakini isaidie nini presha kama ile wakati una watu ambao wanaweza kukusikiliza, mnaweza kusikilizana? Sasa wao sio tafsiri yao ya maridhiano manake nini? Maridhiano manake mmoja bwege, mmoja mbabe. Maridhiano manake mmoja msikivu, mmoja mjanja. Sivyo. Maridhiano manake wewe mwenyewe umeshindwa kupata suluhu. Suluhu ni pande mbili. Suluhu ni pande mbili ambazo zimeshindwa kupata suluhu kwa njia nyingine, lazima wakae juu ya meza. Kwa hivyo nafikiri CCM wanajiona kwamba mpaka leo wanaamini kwamba nchi hii ni yao, wana haki ya kutawala. Kwa hivyo kutawala wao hawachagui namna gani. Wao kutawala ni namna yote ya kutawala, wabaki madarakani, kwa sababu wanaamini wao siku wakiondoka madarakani hawarudi tena. Kwa hivyo ndio maana wanajaribu kutafuta kila njia ya kuhakikisha kwamba wanabaki madarakani, kwa sababu katika njia yote ya halali, uchaguzi wote wa halali, uchaguzi wote wa one man one vote, wallahi CCM hatufungi kama ni mechi ya mpira, wallahi CCM hatushindi kama ni chochote kile, kura moja mtu mmoja, hatushindi, hatushindi, kwa sababu itakuwa ni halali. Wao wameshazoea ubakaji na ubakuzi, ubakaji wa demokrasia na ubakuzi wa uchaguzi, na ndio maana kila siku wanafanya hivi. Hawaoni kwamba pakuwa na maridhiano nchi inatulia. Hivi leo kwa mfano, Rais Mwinyi au serikali yetu ya Umoja wa Kitaifa inawaita wawekezaji Inawaambia njoni mje mwekeze, lakini baadaye mnaiba uchaguzi, baadaye mnasababisha watu wanakamatwa, wanafungwa. Sasa mwekezaji gani atakayekuwa na amani kuja kuwekeza wakati hali ndio hiyo? Kwa hivyo wasifikiri kwamba watu hawaoni wanayofanya. Nchi zinaona, mataifa yanaona. Watakuja wataulizwa, wakiulizwa hapa watakuwa hana la kusema, lakini wawezea kutumia nguvu, wanaendelea kutumia nguvu, lakini nguvu ina mwisho wake. Itafika siku itakuwa hawezi kutumia nguvu, itabidi wafuate sheria, na siku hiyo ndio watakaposhindwa, na wakishindwa wao wanajua kwamba hawarudi tena madarakani.
Na wapi kuna mwanya? Namaanisha wapi kuna mapungufu ambayo yanaruhusu hayo yote kufanyika?
Kimepungua kwa sababu kwanza hatuna documentation ya kutosha. Tunatakiwa tuwe na mkataba, wanasema watertight, ambayo hata kujikuna uruhusiwe na mkataba, hata kusimama huo mkataba umekuruhusu, ubakishe kidogo fikra zako wewe na uamuzi wako wewe. Kwa mfano kama sasa hivi tumesema kwamba loosely kwamba rais anaweza kuchagua watu kutoka chama cha upinzani wawili, lakini katiba haijamzuia asichague watu watano. Anaweza kuchagua watu watano, kwa sababu wewe kama si lazima kwanza wote wawe mawaziri, lakini unagombwa na nini wakati wewe ulipata fursa ya kuchagua watu unaotaka kujipanga, wakawa wabunge, wakawa wawakilishi, ukapata mawaziri wako? Una hasara gani kuongeza upande mwingine, ukaongeza demokrasia ndani ya baraza, lakini pia ukaendesha challenge ndani ya baraza? Leo pale baraza limenywea kwa sababu sisi tuna watu kidogo, watu wawili wako upande wa serikali, hawawezi kuchangia chochote kile against na serikali. Watu watatu ndio wawakilishi wetu wa bunge, wawakilishi pale, hawezi kufanya lolote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuongeza uelewa kwa watu na kuongeza wigo, kupanua wigo, kwamba isiishie tu kwenye serikali kuu, lakini mawaziri wana uwezo wa kuchagua watu kwenye bodi kadhaa. Wachague watu ambao wana uwezo. Kwa mfano, bodi ya vifaa, bodi ya elimu, bodi ya habari. Kule kuna watu ambao wangeweza kuingiza kutoka upinzani, na hiyo imetokezea. Nitakupa mfano mmoja. Wakati wa mwafaka uliopita, mimi niliwahi kuchaguliwa kwa, mimi na Ismail Jussa tulichaguliwa kwa wajumbe katika bodi ya TVZ, na tukawa pale. Baadaye tukaacha kwa sababu nyingine. Lakini mimi binafsi pamoja kujulikana kama mpinzani muda wote, nimewahi kuchaguliwa kwa mjumbe wa baraza la michezo kwa vipindi viwili. Mimi binafsi nimewahi kuchaguliwa kwa mkurugenzi katika chuo cha uandishi wa habari na wajumbe wengine. Kwa hivyo mambo kama hayo tunaweza kufanya, yanapunguza tension katika jamii. Watu wasidhani kusema hivyo maanake watu wanakimbilia vyeo. No, ni haki. Ndani ya katiba yetu tunasema kila raia anayo haki ya kuwemo katika uongozi ikiwa ana vigezo na sifa. Sifa zisiwe za kuminus, sifa ziwe za kuplus. Una elimu, una uwezo, uchaguliwe. Sio sifa hiyo ya kuminus. Una elimu lakini chama chingine, una elimu lakini una fikra za kupinzani, usipewe. Hiyo ndio tunasema inavyokosa. Lakini pili ni maridhiano yatoke ndani ya moyo. Watu wajue kwamba kuridhiana kunatoka ndani ya moyo, kwamba wewe unataka mridhiane kwa sababu huyu unaridhiana naye ni ndugu yako, ni jamaa yako, ni nchi yako, ni wa mtu wako. Kwa hivyo mkijenga maridhiano, hamjengi chama na chama tu, mnajenga kwa ajili ya nchi, mnajenga kwa ajili ya taifa. Na ndio hicho kinachokosekana. Wanafikiri wao watu wataendelea kuishi mbinguni na wengine wataishi kwenye ardhi, au wengine wataka baharini, wengine wataka kwenye ardhi. No, nyote mnaishi katika pahala pamoja. Likitokeza la kutokezea, sote tutasafa hapa. Kwa hivyo mimi nafikiri watu kinachokosekana ni kwamba tumefikiri kwamba maridhiano ni yale ambayo tumetia saini tukuandikiana. Twende zaidi ya pale. Na ndo pale mwanzo nikasema tufungue milango, tufungue fuadi zetu ili tuone kwamba maridhiano yanakuwa mapana na makubwa kuliko ambavyo tunataka kuyafanya yawe wino na karatasi peke yake.
Tuzungumze tena kuhusu serikali hii ya sasa ya Umoja wa Kitaifa. Kuna watu wanadhani kwamba chama cha ACT Wazalendo hakina haja ya kuendelea kubakia ndani ya serikali hiyo kwa sababu shirika ama serikali yenyewe kwa ujumla iliingia madarakani kupitia uchaguzi wa mwaka 2020 ambao wengi hawakuridhika nao na wanaotazama kama wengi wanaoita kwamba ni uchafuzi, si uchaguzi. Na kwa hivyo wanaona Hata kikiwepo ndani ya serikali hakifanyi kitu chochote, haisaidii chochote, kwa sababu serikali yenyewe ishakuja kwa njia ya namna hiyo. Utawala umekuja kwa aina ya vile ilivyokuwa 2020. Nini maoni yako kuhusu haja ya kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi na katiba mpya?
Mimi nimesema pale mbele ulisema habari ya nasema kwamba waloharibu uchaguzi ni tume zote mbili, ya Tanzania na ya Zanzibar, lakini waharibifu wakubwa wa uchaguzi ni CCM, kwa sababu ndio waliotoa maelekezo kwamba uchaguzi lazima uwe na ushindi kwa upande wao. Mimi maisha yangu yote nimekuwa nikipigana demokrasia na haki za binadamu na usawa. Najua bila kuwepo haki za binadamu, usawa na sheria na katiba iliyo nzuri, basi nchi hii itaendelea kusafa. Kwa bahati nilikuwemo katika tume ya Warioba na najua tume ya Warioba ilichokuwa inakitaka, na najua kama katiba mpya hatuwezi kuiepuka. Kwa hiyo mimi nasema si kwa sababu ya kilichotokezea tu mwaka 2020, lakini kwa miaka yote hii tangu mwaka katiba ya mwisho mwaka 77 imekuwa tukihitaji katiba mpya. Katiba mwaka 77 na katiba Unguja mwaka 84 imepitwa na wakati sana. Mambo mengi yametokezea, mabadiliko makubwa yametokezea. CCM alikuwa jini mtoto, sasa kawa jini mpevu. Tume za uchaguzi zilikuwa zinaiba kwa kuogopa, sasa haziibi kwa kuogopa. Vyombo vya usalama vilikuwa vinanyakua mtu mmoja mmoja, sasa haviogopi tena, vinaweza kuwatumia kwa siku moja wakakamata na wakawapoteza na wasijali kabisa. Kwa hivyo imekuwa hatari, imekuwa ni nakama kwa nchi hii kwamba kila kitu proportion yake imekuwa ni kubwa. Kwa hivyo njia ya kuchunga, njia ya kupunguza mamlaka hayo yasitoke nje ya utawala bora ni kwamba tuwe na katiba mpya. Katiba mpya ina vipengele vingi. Unaweza ukakisha masaa mawili unafafanua katiba mpya, lakini tuko na pahala pazuri pa kuanzia kwenye tume ya Warioba. Twende pale, tusonge mbele, tuwe na tume huru za uchaguzi, tuwe na vyombo huru vya kusimamia haki. Kwa hivyo hapo tutakuwa tuko pazuri, na nchi hii inahitajia kusema kweli mabadiliko hayo yote.
Kama mchakato wa kuitafuta katiba mpya utarejea hivi sasa, wewe ungependa uanzie wapi? Kwa maana ya kwamba katika mazoezi yaliyopita, katika mchakato uliopita kulikuwa na rasimu ya Warioba kama tunavyoifahamu, lakini pia kulikuwa kuna rasimu ambako ndipo palipokomea rasimu ya pendekezwa ya Bunge Maalum la Katiba au rasimu ya Chenge. Kulikuwa na vitu hivi viwili. Tupe tofauti yake na tuambie, ukirejea mchakato wa katiba, kama utarejea, ungependa uanzie wapi?
Kusema kweli, bunge lilifanya siasa kubwa sana mbaya, kwa sababu bunge hawakuwa na kile ambacho tulifanya sisi. Sisi tulifanya utafiti mwaka mzima, walifanya utafiti, tunajua nini wananchi walikuwa wanataka. Kwa mfano, mtu anakuambia kwa nini mkiweka serikali tatu? Watu 62, 63% ya watu wa bara wamesema wanataka muundo wa serikali tatu. 61% ya watu wa Unguja wamesema wanataka muundo wa serikali tatu. Kama hiyo haitoshi ni kwamba hata vile vile sisi tulikaa tukasema tunajidanganya kwamba tunabaki na serikali mbili. Hivi kwa serikali mbili tunabaki katika mazingira gani? Hivi leo una wizara ya afya ya bara, una wizara ya afya ya Zanzibar. Kwa nini wizara ya afya ya bara itwe wizara ya muungano? Una mahakama kuu ya Tanzania, una mahakama kuu ya Zanzibar, lakini mahakama kuu ya Tanzania mwisho wake mamlaka yake ni bara. Mahakama ya rufaa ndio ina mahakama ina uwezo nje ya Tanzania. Hasa unamdanganya nani kwa muda huu? Sasa hivi mimi nina kesi na TFF, chama cha mpira cha Tanzania. Unasema kwamba una chama unakiita TFF kwa sababu Tanzania Football Federation, kwa sababu mwaka 66 65 ulijidanganya kwamba unaliondoa jina Tanganyika na iliyokuwa Tanganyika itaitwa Tanzania. Matokeo yake hivi sasa unaita chama cha mpira cha bara unakiita Tanzania, lakini kinasimamia mpira wa bara peke yake, lakini kikitoka nje kinasema chama cha Tanzania. Zanzibar inakosa kuingia katika mashirikisho ya kimataifa kwa sababu mbona Tanzania yupo, lakini wewe unaitwa Tanzania hana hata ofisi hapa Zanzibar, haendeshi hata ligi ya watoto. Katika programu zake hana hata programu moja ya maendeleo kwa Zanzibar. Unamhitaji Tanzania?
Sasa hii ndio misconception ambayo ilikuwepo muda wote. Sasa tume ya Warioba imeweka katiba ambayo tungekuwa na mabunge matatu: bunge la Muungano la 75, bunge la Zanzibar watakavyoamua, bunge la Tanganyika watakavyoamua. Lakini pia tuliweka kwamba tungekuwa na utaratibu ambao ungeonesha mgawano wa madaraka na kila kitu baina ya Zanzibar na bara. Vilio vingi vya bara vya Zanzibar vinaambiwa vimepatwa suluhu, havijapatwa suluhu bado. Kwa hivyo mimi kwa fikra zangu ningehisi tungeanza kwenye tume ya Warioba tukaenda mbele. Tukianza kwenye tume ya Chenge ni kwamba tayari waliondoa 70% ya yale yalikuwa katika tume ya Warioba. Kwa hivyo tutakuwa tumeanza zero vile vile, tumeanza tena upya. Kwa hivyo mimi nafikiri pahala pa kuanzia ni kwenye tume ya Warioba, tusonge mbele.
Sasa nataka tujizungumzie sisi wenyewe kwa maana ya waandishi wa habari. Nafahamu wewe ni mwandishi wa habari na pia mwandishi wa fasihi. Ni lipi jukumu letu kwenye kuyaimarisha maridhiano au yanapoporomoka huwa tumekosea wapi na sisi? Maanake sisi kama sehemu ya jamii pia au kama wanataaluma, naamini kutakuwa kuna mchango wetu kwenye kuporomoka au kuimarika kwa maridhiano. Nipe mtazamo wako.
Jukumu liko kubwa, lakini kilichofanywa ni kidogo sana. Bado waandishi wa hasa waandishi wa habari hawajiamini sana kwamba wanaweza kuchangia. Waandishi wa habari wangeweza kuandika makala, kufanya mahojiano, wakaandika maridhiano yamekwenda vipi mpaka hivi sasa, wakakosoa katika maeneo. Waandishi wa fasihi ni dogo sana, kwa sababu fasihi bado mtu mpaka aandike hadithi mpaka ijichapishwe, lakini fasihi pia iko kwenye mashairi. Kwa ufupi, nahisi kwamba hata wakati wa uchaguzi tuliendesha kampeni moja ya kufuatilia uchaguzi, lakini ilikuwa ya woga woga, ilikuwa ya hofu hofu, kwa sababu mazingira hayakuwa mazuri. Na bado hivi sasa serikali haijaeleza nini kilichotokezea, haijaeleza nani kafanya nini. Yaani wengine wanasema waandishi wangepaswa wachochee iwepo tume ya maridhiano ambayo hiyo ingetoa nini kimetokezea, nani kafanya, na watu wasamehane ili tuwasonge mbele. Kwa hivyo kinyongo bado kimo katika watu, watu ambao wameumizwa, watu ambao wameuliwa watu wao, watu ambao wamehasirika, watu ambao wamepigwa, wameonewa, watu ambao wamefanywa madhila ya kila aina, kuna walobakwa, bado hawajapata pahala pa kusema, na waandishi wengi hawajaenda kuwauliza wakatoa hadithi zao ili joto litoke na watu wengine wajue. Kuna watu hapa mpaka leo wanaamini kwamba hapajatokea lolote. Walotokezea wamefanya fujo wenyewe, wametaka wenyewe, wamekamatwa, ndio wanavyoamini hivyo. Lakini ukisema kukamatwa, manake walokamatwa wote, hata kwa bahati mbaya hakuna ambaye asiokuwa ACT. Walioshtakiwa wote, hata kwa bahati mbaya hakuna aliokuwa CCC. Walioteswa wote, kwa bahati mbaya hakuna ambaye alikuwa asikuwa ACT. Kwa hivyo tunasema it was systematic, ni kitu ambacho kilipangwa na kilikuwa kinakitekelezwa kwa kujua. Na kwa hivyo uhasimu uliotengenezwa na zile siku 5 utachukua miaka mingi kuzimuliwa, utachukua miaka mingi kuondoka. Na kama ulivyosema, narudia tena, waandishi wanao haki ya kutoa joto la watu ili wengine waone kweli. Maana wengine hawaamini. Watu ukiwaambia kwamba waliwekwa watu ziwani hawaamini. Watu ukiwaambia kwamba waliwekwa watu JK makambi ya JKU hawaamini. Watu wakiambiwa kwamba wanawake walipigwa wakateswa wakavuliwa nguo hawaamini. Watu wakiambiwa kama Ahmed Omar kapigwa kateswa Mazrui, sasa si kweli, kajitakia umaarufu tu. Wakiambiwa Jussa kapigwa mpaka leo anaendelea matibabu hawaamini, kwa sababu ndivyo walivyolelewa kwamba yetu sisi haya ya wao hawa na mpaka wetu huu hapa. Tumetengeneza mpaka imaginary wa baina ya vyama vya siasa kwamba sisi kwetu hapa yanawakuta wale kule, sisi hatuhusu. Hivyo ndio tulivyo hivi sasa.
Naam, asante sana sana Alsaleh kwa kuzungumza nasi siku ya leo. Tunashukuru sana kwa kutupa muda wako, na tuna imani haya ambayo tumeyajadili siku ya leo yatakuwa na manufaa kwa wananchi wote na pengine yanaweza kuleta mwangaza ndani ya kiza hichi kilichopo sasa na hii sintofahamu katika visiwa vya Zanzibar, hasa linapokuja swala la mustakabali wa serikali ya umoja wa kitaifa.
Asante sana, nashukuru sana kuhojiwa na Zanzibar Kamili. Tuko pamoja muda wote.
Naam, na kwa nukta hiyo basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tulikuwa naye Ali Saleh na tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusu hatima ya serikali ya umoja wa kitaifa na masuala ya kisiasa visiwani Zanzibar. Kwa niaba ya timu nzima ya Zanzibar Kamili TV ambayo imeshiriki kukuletea mahojiano haya, mimi ni Stumai George na mgeni wetu alikuwa Ali Saleh. Tuonane tena wakati mwingine panapo uhai inshallah. Kwa heri kwa sasa.